Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mwijaku ameamua kuingilia kati bifu ambalo lilikuwepo kati ya Harmonize pamoja na Baba Levo.
Maneno ambayo ni bifu la kimaneno, lakini sio bifu la ngumi, ni maneno
Bifu la kimaneno bwana. Na Baba Levo alikuwa anajaribu kumtetea Diamond Platnumz kwamba Diamond hawezi hata siku moja kushindana na Harmonize, wala Harmonize hawezi hata siku moja kushindana na Diamond.
na Harmonize. Kwa maana yake Diamond yupo juu, Harmonize bado yuko chini, level zake ni wasanii wengine.
Diamond ipo juu, Harmonize ipo chini. Wasanii wengine wakina Zuchu, Lavalava, Mbosso, Rayvanny, Alikiba, lakini Alikiba Alikiba yuko pembeni.
Alikiba wa nani? Alikiba amna.
Akasema kwamba mashabiki ambao Harmonize anao ni wale mashabiki ambao wanamchukia Diamond.
Yeah.
Maanake ni mashabiki wa Alikiba.
Wa Alikiba, okay.
Alikiba siku moja labda akichokonolewa na Harmonize wakajibizana vibaya, basi unaambiwa kwamba huenda wale mashabiki ambao wanamshabikia Harmonize wakamwacha Harmonize na kuhamia kwa Alikiba kwao walipokuwa, au sio?
Wa Alikiba. Okay.
Lakini kwa sasa hivi mashabiki wa Alikiba ndo hao hao ambao wanamsapoti Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Sure.
Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Baba Levo alifanya interview na kuonekana kumdiss Harmonize kwamba hawezi kufanyaje, hawezi kushindana na Diamond, Diamond ni level nyingine.
Kweli.
Sasa Mwijaku ameona aingilia kati kwa sababu Mwijaku ni moja kati ya shabiki mkubwa wa Harmonize.
Ni shabiki yake.
Sasa hawezi kuvumilia kuona kijana wake anadhalilishwa mitandaoni, anafanyiwa interview, anatukanwa na nini, anakosolewa mambo kadha wa kadha, na yeye anasikiliza tu.
Yeye ametulia wakati yeye ni msemaji pia wa Insta, anajitaga DC wa Insta.
Yeah, so yeah.
Afu anaona msanii wake anaongelewa vibaya, akasema hapana. Acha aliyemwongelea vibaya, acha niongee naye na mimi.
Yeah.
Nione tunayajengaje maswala.
Sasa amempost hapa Baba Levo na kuja kusema kwamba fact, ukweli mtupu, homeboy wangu. So unajua tena Baba Levo naye ni mtu wa Kigoma, wote watu wa Kigoma hawa, Mwijaku pamoja na Baba Levo.
Watu wa Kigoma wote.
So anasema kwamba homeboy, ni kazi rahisi sana shabiki au fans kumwambia msanii mapungufu yake, ila ni vigumu sana kwa msanii kumwambia msanii mwenzie udhaifu wa taaluma yake ya sanaa. Anasema ni rahisi sana kwa msanii mwenye kazi au biashara kuishi na mwanamke asiye na kazi, na ni vigumu sana kwa msanii mwenye kazi au biashara kuishi na msanii asiye na kazi au biashara na asimfanye mtumwa wake. Chawa. Umemwelewa hapo?
Umeelewa hapo kwamba anasema ni rahisi sana kwa msanii.
Anasema ni kazi rahisi sana kwa msanii mwenye kazi au biashara kuishi na mwanamke asiye na kazi, na ni vigumu sana kwa msanii mwenye biashara au kazi kuishi na msanii asiyekuwa na kazi au biashara na asimfanye mtumwa wake.
Okay, shampata kwamba mwanaume akiwa na msanii akiwa na pesa na biashara zake ni rahisi sana kuishi na mwanamke asiyekuwa na kazi, lakini msanii huyo mwenye biashara ni rahisi sana kuishi na msanii, sio rahisi yani na kazi.
Na kazi. Sio rahisi kuishi na msanii asiyekuwa na kazi na asimfanye mtumwa.
Okay.
Unaona? Anaendelea kwa kusema kwamba kwa wale wasanii wote waliopo kwenye tasnia yoyote ile na hamna kazi wala biashara, msihuzunike wala kukata tamaa. Vumilieni dhihaka na makwazo, yatapita yote magumu. Siku njema zipo mbioni za kurejesha heshima mbele ya mashabiki zenu na si kuwa mashabiki wa washindani wenzenu. Anasema na epukeni kuwa chawa kwa wasanii wenzenu, kwamba kwa wasanii wenzenu tena ambao mnashindana nao katika career moja, hutokuwa bali utakuwa mtumwa wake tu. Yaani hapa alikuwa na mchana Baba Levo kwamba Baba Levo ni chawa wa Diamond.
Baba Levo manake ni chawa wa Diamond. Wewe ni msanii bado tena unakuwa unamsifia msanii mwenzio. Umeona sina nachomaanisha kwamba unakuwa chawa wa msanii mwenzio, lakini yule ni bosi wake. Tukiachana mambo ya usanii, yeye ni bosi.
Na kitu ambacho pia hapa amekielezea ni kwamba Baba Levo amechukuliwa kama ni msanii ambaye hana kazi wala biashara yoyote, so anaishi pamoja na msanii ambaye yeye ana kazi na biashara, so ni rahisi sana kumfanya chawa.
Hana Okay. Na biashara. Okay.
Kwa hiyo maana yake Diamond amemgeuza Baba Levo kuwa kulingana na Mwijaku, amemgeuza Baba Levo kuwa chawa.
Kulingana na Mwijaku. Kweli.
Anasema kwamba Isaya 44 mstari wa 10, basi usiogope mimi pamoja na kusema kwamba basi usiogope Mimi nipo pamoja na wewe, usifadhaike. Mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Anaona hapa Isaya, maandiko matakatifu haya.
Isaya. Okay. Amechukua maandiko matakatifu.
Anasema kwamba Baba Levo, fanya mziki, mwache Mungu aamue hatima yako na si kutumwa kuamua hatima ya mwenzako. Kwa hapo wanaamini kwamba Baba Levo alitumwa
Alitumwa amuongelee Harmonize kwa ajili ya yale maneno ambayo aliongea Baba Levo.
amuongelee Harmonize.
Hayo ni maneno Mwijaku anaamini hivyo. Lakini huenda nanili Baba Levo kwa sababu yeye mwenyewe ameuliza swali, unamwongeaje kuhusu Harmonize?
Alikuja mwenyewe
Naye ikabidi ajibu, unaona?
kulingana na yeye.
Kulingana jinsi alivyoulizwa yeye anavyoona na anavyoona kwamba Diamond na Harmonize hizi level hizi hazifanani. Kwa hiyo akabidi aongee kwa kulingana na kile kitu anachokiona yeye. Lakini Mwijaku yeye aliamini kwamba huyu Baba Levo ni mtumwa, anatumiwa.
Ni mtumwa yeye
Na anatumiwa na mtu kumchafua mwenzie.
kumchafua mwenzie.
Okay?
So kitu ambacho Mwijaku hajakipenda.
Yeah.
So anasema kwamba Baba Levo, fanya mziki na umwache Mungu aamue hatima yako na si kutumwa kuja kumsema mwenzako vibaya.
Fanya mziki yako.
Unaona, sasa baada ya Mwijaku kuzungumza hivyo, kwa kweli comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana.
Kila mtu ameshusha la kwake.
Kila mmoja amejaribu kutoa la kwake.
Kweli.
Anasema kwamba fact kabisa, leo umeongea point ya muhimu kwangu na katika maisha ya Watanzania.
Okay.
Mwingine anasema kwamba da DC, nasoma andiko lako na watu wasijisahaulishe kuwa wewe ni mzoefu kwenye masuala ya mauzo na masoko, sekta ambayo umedeal nayo kwa mafanikio kwa miaka kadhaa kwa kufanya kazi na media nambari 1 nchini. Lakini pia umewapa deals za pesa wasanii wengi. Unajua namna wasanii wanatakiwa kwamba unajua namna msanii anatakiwa awe ili auzike nje ya mziki, na kuuzika huko huwa kuna faida ya kiuchumi kuliko miziki yenyewe. Kitaalamu mnasemaga jinsi msanii anavyoweza kupata endorsement. Mimi sina cha kukomenti, ila nimeelewa deeply ulichomaanisha. Mwijaku hapa akaja, huyu ni Sudi Brown.
Hiyo ni Sudi Brown hiyo.
Mwijaku hapa akaja kuweka nashukuru sana kwa kunielewa.
Kwa kunielewa. Wao wanafanya kazi sehemu moja.
Kwa sasa kwamba sikuwahi kukuelewaga, hapa leo nimekuelewa bro. Unaona, kwa sasa kwamba Mungu nisamehe, simpendi Baba Levo yani. Kwa sasa kwamba maskini Baba Levo, Disemba hii ilikuwa pige show za milioni 7 kutokana na magoma yake, lakini kwa hiki alicho kipitia sidhani kama amepata hata show ya milioni 1.5. Inabidi ajikaze kama influencer tu, lakini gari la pesa tayari ameshapishana nalo siku nyingi sana. Alikuwa ana trendi mziki na interview zake. Nakumbuka alipoanza kushambulia show ya msanii mwenzake King Kiba, nilimtahadharisha anakoelekea sio. Anasema hakuelewa, ndio kwanza akascreenshot maneno yangu na kupost Instagram ili kuwafurahisha watu fulani fulani hivi. Haukupita muda akapewa na kileta, ila tumpe muda wa wanasema kwamba ila tumpe muda na kabugubugu.
Kabungubugu. Kabungubugu.
Kwa anasema kwamba Sudi Brown huyu anasema kwamba Disemba hii alikuwa na show ya milioni 7, lakini tayari alibugi baada ya kuanza kuwasema wasanii wenzake vibaya.
Sudi Brown anamwandama milioni 7. Alibugi sehemu. Okay. Na mambo mazito haya. Ni hatari.
Kwa sababu kwamba wewe ni mwanaume unajitambua sana, umenena na jana, anasema kwamba umenena na jamaa Baba Levo anajielewa na atakushukuru, umemsaidia sana, maana hajitambui bado.
Hatari sana. Watu wana mambo.
Baba Levo anamshambulia bwana.
Watu wamemwandama Baba Levo bana.
Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.